Unasema mapenzi?
Mapenzi sio kwa hapa useme kila mtu anaweza. Nisikufiche. Wapo wasanii wa kwenu ambao mnasema hapa wakubwa na mapenzi yamewashinda. Mimi ndio msanii wa kwanza, ndoa yangu haina mushkeli, haiumbi na furaha siku zote. Pitia kwenye ukurasa wangu unaona maisha yangu ya ndoa ninavyoishi. Mimi ni mtu ambaye naheshimu ndoa yangu na ninajua kuihudumia ndoa yangu. Ndio maana huwezi kukuta mimi na mke wangu tumegombana. Wasanii wangapi wameingia kwenye ndoa wanagombana wanaachana? Wangapi? Wewe ulitegemea kuniona katika miaka 9 na mahusiano yangu bila kusheki? Ulitegemea kuniona hivyo?
Ukimwangalia mkeo Mwijaku ni kama mwanamke fulani wa kizunguzungu hivi, kama unavyosema apende Uswahili, lakini na mambo unayofanya wewe ni mambo mengi ya ushabiki ambapo nahisi kama apendi.
No, usiseme apendi. Mimi mke wangu anaheshimu ninachokifanya. Ananiambia, are you happy what you are doing? Do it. Katika maisha angalia happiness, usimfurahishe mtu. Yaani lazima, na watu wengi mahusiano yao yanavunjika kutokana na watu mke na mume au wenye mahusiano hawapeani nafasi. Yaani mwachie mwenzio afanye kile kitu ambacho anakipenda na nafsi yake ili msiharibu furaha yenu. Mshapata? Mimi mke wangu anapenda kusoma novels. Unaweza upo usiku unarudi, yupo busy na kitabu, lakini kwa sababu anapenda kusoma vitabu, simdisturb, nampa nafasi. Huo ndio tofauti wangu. Yaani haumpi, wewe unataka kuingia kwenye mahusiano, oh nataka ubadilike. Watu wengi utasikia ukiingia kwenye ndoa nataka ubadilike. Huwezi kumbadilisha mtu akiingia kwenye ndoa. Lazima mtagombana tu. Mama yake na baba yake walishindwa kumbadilisha, huwa yuje umbadilishe. Ndio watu wengi wanashindwa kujua tukiingia kwenye ndoa nitakubadilisha. Usimbadilishe mtu akiingia kwenye ndoa. Mwache kama alivyo, jengeni misingi ya kuheshimiana na kuhakikisha unakuwa responsible kwenye mahusiano yenu. Full stop.
Lakini katika watu ambao uko nao karibu, hasa mastaa wa kike, uko sana karibu na Hamisa. Kwa nini?
Yaani sitaki wawe karibu na Hamisa.
Uko karibu sana na Hamisa kuliko star mwingine yote wa kike?
Kwa sababu unajua akufae kwa shida ndio rafiki wa kweli. Ukitaka kumjua rafiki wa kweli pata matatizo. Hamisa ninapopata matatizo, ninapoumia anaumia, naumia na yeye. Hamisa ninapoanguka anaanguka na mimi. Nilipata ajali mimi. Familia ya Hamisa yote ipo nyumbani kwangu. Wananipikia uji, wanafanya nini? Acha tu ajali, matatizo yote nikipata familia ya Hamisa niko nao juu mwanzo mpaka chini. Kwa nini simthamini huyo mtu? Mimi sitaki urafiki wa kwenye raha tupu. Yaani urafiki njoo kwenye pati yangu, njoo furahie, unichangamshie pati yangu ichangamke, then nikipata tatizo upo nini? Haupo na mimi. Nisikufiche, Hamisa ni mtu na familia yake. Yaani nakwambia mama yake alizaa mtu. Hamisa ana utu na ana moyo, anajua nini maana ya urafiki, nini maana ya undugu. Hamisa anakuwepo na wewe kwenye shida na raha. Lazima umpambanie. Lazima uweke naye pamoja. Na ndio binadamu anayekufai kwa dhiki ndio rafiki. Wewe ujue msemo.
Mwijaku ni sawa, Hamisa anakupambania, lakini ukumbuke mtu ambaye umeamka kushangilia alfajiri ukiwa Buza kwa Jashina ni baba wa mtoto wa Hamisa. Hii unaonaje? Huwezi kumpa athari mtoto wake kama unaipenda?
Hauwezi kufuta. Ndio maana mimi Hamisa hawezi kuingia kwenye mahusiano yangu, wala mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano yake. Ndio maana siwezi kumkataza eti Hamisa asiwe na mahusiano mazuri na baba wa mtoto. Siwezi kuingilia, that's lifestyle ya kwake. Na ndio maana Hamisa hawezi kuingilia lifestyle ya kwangu. Naheshimu Mwijaku sasa hivi nipo na baba wa mtoto au nipo na mpeka mtoto. Naheshimu maamuzi ya kwake. Siwezi kumuingia kumwambia eti oh no, usiende kwa baba mtoto. Siwezi kuingia kwenye hicho kitu. Siwezi kufanya aslan. Ile ni happiness, furaha ya moyo, usiingilie. Tuna mipaka. Kuna jambo langu namshirikisha, kuna jambo lake ananishirikisha, off we go. Kwa hiyo siwezi kuzuia tuseme asiwe. No, ni baba wa mtoto kweli na he is responsible. Siwezi kukataa hicho. Ni baba wa mtoto. Kuto kuishi pamoja ni matakwa yao wao wawili kushindwana, ambao mimi hainihusu, sitaki kuingilia. Ila Poli atakaolichagua Hamisa, mimi nipo. Hata leo Poli akisema mimi naudiana baba mtoto wangu nilozaa naye, mimi lazima nitamheshimu, nitamuita shemeji. Siwezi kuibadilisha nikasimama mbele ya mic niseme oh sitamuita shemeji, nitakuwa mnafiki. Yaani akikubali kuolewa na bwana mkubwa, atakuwa shemeji yangu.
Na kuhusiana sasa hivi kumerudi kwenye redio, naona redio kama ile kipindi kimekuwa na amsha amsha hapa na pale. Nini kwa sababu ya ule upigaji kelele wako kila
No, unajua mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa. Yaani mimi naweza nikasema hili ni bua na Watanzania wakaamini hili ni bua. Kwa sababu wananiamini na wananiamini ninachokisema na kifanyia research. Ndio maana umeona usikilizaji wa kwenye kipindi cha Leo Tena umekuwa juu. Watu wa research wanarudi wanasema kipindi kimerudi, kimekuwa kikubwa sana sasa hivi. Mpaka sisi tunakiogopa. Umeona? Hii yote ni kutokana na ushawishi wangu. Hatuongei vitu bila kufanya research. Yaani mimi hapa simuona kufunga kama Jumatatu tunatakiwa kurusha kipindi tukiwa Sabasaba. Mimi niko Sabasaba nafanya research. Kwa hata Jumatatu nikikaa kwenye mic pale kuanza kutangaza, nikitokea huku nakuwa naijua naongea vitu ambavyo nimefanyia research. Sijui umenipata tofauti yangu mimi na watangazaji wengine. Mimi nafanya research kabla sijashika mic, sijawasha mic nakuwa nimefanya research. Na data ninachozungumza ni cha kweli. Sijawahi kuzungumza kitu mimi cha uongo hata siku moja. Ndio maana wakubwa, mabibi na mabwana, viongozi wa sekta mbalimbali wanapenda kusikiza Leo Tena kujua Mwijaku leo atatujuza kitu gani.
Nisikufiche, pita kwenye maofisi kuanzia saa 4 mpaka 7 watu wanasikiza leo tena kwa sababu ya ushawishi wangu na fact ninazokuja nazo kwenye redio.
Na katika hicho unachokifanya Mwijaku, labda hivyo kushangilia, kufanya hivi, haujai kupata na misukosuko hata kutumiwa message mbaya, kutumiwa, kutishiwa vitu mbalimbali?
Napata message mtu ambaye atakuua. Lakini sana najiuliza ukishaniua then me what? Wewe hautakufa. Mimi ninachoamini kwa sababu mimi nina imani na Mungu. Yaani sipo duniani mimi kuishi mpaka milele. Niko duniani kutekeleza wajibu wangu. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Umeshanipata eh? Mimi ni mchunga, ni Mungu amenipa karama ya kuwa maarufu. Mungu amenipa karama ya ushawishi. Mimi sikuhitaji mimi kuwa na kauli ya ushawishi. Ni Mungu amenipa hiki kipawa. Umeshanipata? Sikuenda shule, mimi shule nimesomea vitu vingine kabisa. Lakini kipawa cha ushawishi ni Mungu amenipa, kwa nakitumikia vizuri. Kwa hata leo ukiniambia nitakuwa, oh sawa, off you go, niue. Kwa sababu mimi lazima nitakufa, nipo naitengeneza kesho yangu mbele ya akhera huko. Nikifa shahidi umeniua nasema jambo jema umeniua, nitazikwa.
Lakini katika tuje, kwa sababu wewe sasa hivi ni mwandishi, tuseme mtangazaji na huko kwenye radio, lakini pia sheria kubwa ya watangazaji pamoja na waandishi wanatakiwa wasimame upande wowote.
Fungamane na line movement. Fungamane na upande wote.
Lakini wewe umekiuka hiyo.
Mimi sijafungamana na upande wote. Mimi nimesimama na Afrika, nimewatenga wa Marekani. Tatizo nyinyi watangazaji mnawaza kwa udogo, mimi nawaza kwa ukubwa. Mimi nimesimama na bara la Afrika. Nipo nalishangilia bara la Afrika, which sio dhambi. Tunakaa kila siku kwenye redio tunatakiwa tunadi sifa za Afrika. Au wewe upo kwenye media, hauambii unadi sifa za Afrika? Tunatakiwa tusifie Afrika, tunadi bara la Afrika, tuwaambie wa Marekani, Waingereza, Wajerumani waijue Afrika ina vitu gani vizuri. Sasa utanadili vitu vya Afrika kama huwezi kuvisema? Kwa hiyo mimi nikichagua kunadi Afrika kupitia njia hii, wewe kupitia njia hii, ndio tutafanikiwa. Mimi nimemnadi Afrika kupitia Burna Boy, nyinyi mmemnadi Afrika kupitia nani Diamond. Sio dhambi, ndio tutafanikiwa. Sasa wote tukinadi vitu vingine, vingine vitafanikiwa na nani? Lazima tuwe logic. Wewe ni mtangazaji, mimi ni mtangazaji mkubwa na elimu yangu. Lazima niwanje nje ya box. Hatuwezi wote tukula ugali maharage, ugali maharage. Watu wenye mchele watakufa na njaa. Lazima wengine watakula wali maharage, wengine watakula ugali maharage, wengine watakula ugali nyama. Ndio maisha yalivyo ili kufikia malengo. Hatuwezi kufikia malengo watu tukawa tunapita njia moja, kila mtu azunguruke, tunakuja kukutana mwishoni. Kwa mimi ninachofanya napambania Africa, which is not bad, it's good.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, watu wengi wanapinga sana vile vyeti ambao umeweza kuvionyesha kutokea UD, wanaona kama labda kuna vimchezo mchezo fulani umeweka. Hebu waweke wazi kuhusiana.
Sasa hivi serikali yetu ipo makini sana, ni kali sana. Nimeweka hadi index number ya form 6 pale, form 4 division 1. Wachukue zile namba zipeleke NECTA. Wachukue namba yangu waipeleke UD. Kwa sababu serikali yangu hii huwezi kuweka kitu fake umeweka mtandaoni. Unakamatwa na unafungwa hapo hapo. Mimi vile vitu nimeweka, wachukue index number waende NECTA pale. Bwana tuingizie index number huyu na division ngapi? Wakitoka hapo waende UD, bwana tuingizie index number jina hili hapo, namba hii. Ana kasoma hapa UD, ana first class. Bwana huyu kweli ana scholarship, ana ma dissertation anayafanya. Nenda pale utaambiwa. Mtafute, nenda UD, mtafute Professor Ichumbaki. Professor Ichumbaki ishike. Nenda UD Archaeology Department. Archaeology Department. Mtafute Professor Ichumbaki, anajua uwezo wangu. Anajua uwezo wangu kwa sababu mimi ndio nilifanya presentation kwake. Anajua uwezo wangu. Nenda kamuulize bwana, hebu mwambie Mwijaku ni mtu aina gani? Dadangu, sijifichi. Sijifichi, nakwambia nikiwa mbele ya Global, sijifichi. Ukizungumza swala la academic hapa na kutoa. Nileteni takataka zenu zote. Kwenye academic hamna anayeniweza. Kwanza sijui maumivu ya division 2 mimi, sijui maumivu ya division 3, sijui maumivu ya kurisiti. Mimi nina division 1 tupu. Toka naanza kusoma mimi ni division 1, vyeti nimeviweka mtandaoni. Sijui mimi division 2, division sijui. Kwenye akili dada yangu na kutoa. Hamna takataka yote anayeniweza. Yaani sijisifii, nina uwezo. Hapa na watoa out vibaya. Yaani uniletee takataka yoyote unaijua wewe na kutoa. Labda unitoke kwenye academic amniwezi, nisikufiche. Amniwezi, niko vizuri.
Mwijaku kweli. Asante sana, mimi naomba nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana. Oya! Asante.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo Na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.